الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1444، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia taadhibu Quraish lilmuslimin, namna Makuraish walivyotafannan katika kuwaadhibu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukataja wale tuliowataja, na leo biidhnillah taala tutaanza katika kuwaeleza wale walioadhibiwa na Makuraish katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alu Yasir, taadhibu Ali Yasir radhiyallahu anhum, kuadhibiwa kwa familia ya Yasir radhiyallahu anhum. Kana Ammar ibn Yasir wa ummuhu wa abuhu radhiyallahu anhum من المستضعفين الذين يعذبون بمكة ليرجعوا عن دينهم. Ammar ibn Yasir na baba yake Yasir na mama yake Sumayya radhiyallahu anhum walikuwa ni katika wale watu madhaifu ambao waliadhibiwa katika mji wa Makka ili warudi nyuma na kuiacha dini yao. Fakanat Banu Makhzum wa ala ra'sihim Abu Jahl la'anahu Allah yakhrujuna bihim ila al-abtah idha hamiyat ar-ramda fayu'adhibunahum biharriha. Walikuwa kabila la Banu Makhzum ambao ni kabila la Abu Jahl, akiwa kiongozi wao ni Abu Jahl, wakichukua hawa familia ya watu watatu, baba, mama na mtoto wao, kisha wakiwapeleka katika uwanja mchanga moto, wakati lile jua linapokuwa moto kabisa na ardhi inapokuwa ni moto kabisa. Sasa hivi ni wakati wa joto kule Uarabuni. Wacha kuwa ukitoka wakati wa adhuhuri utachomeka katika ile ardhi, toka wakati wa Isha kwa ukanyage bila kuvaa viatu. Wakati wa Isha si usiku, toka ukanyage vile viatu, utakwenda kutafuta viatu vivae, na ni usiku. Itakuwaje mtu ambaye watolewa wakati jua limepanda katikati, kisha awekwa katika mchanga, alazwa kwenye mchanga ili achomeke na ule mchanga? Fayuadhibunahum biharriha, awaadhibu kwa ule umoto. Na hapa kuna ibra kubwa sana. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hali nzito waliokuwa nao masahaba, lakini kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao, ni jambo moja alikuwa akiwahimiza sana, jambo la kuwa na subra katika hali kama ile. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apita awaona wakiadhibiwa kwa macho yake, lakini hawezi kufanya chochote.
فيقول عليه الصلاة والسلام لهم صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. Kweni na subra familia Yasir, mimi nawaahidini kuwa nyinyi ni katika watu wa peponi. Hii ni ahadi nawapa. Hakuna maandamano hapa, hakuna kuandamana mpaka kwa Abu Jahal, tunataka haki yetu, watudhulumu, ndio wazidi kuwadhulumu na kuwakandamiza. Hebu fikiria wewe, akili gani mtu pahali wadhulumiwa waandamana waenda kwa yule dhalimu yule, waambie usitudhulumu bana, ndio hata kudhulumu wala bila fujo, hatuna uwezo. Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, fanya subra. Na huyo anayesema maneno haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kufanya chochote sababu katika hali ya udhaifu. Katika hali kama hii wakiwa waadhibiwa, famata Yasirun fil adhab, mwanzo akaanza baba akafa, na Ammar yotizama kijana mtizama babake yule aadhibiwa mpaka yuafa. Wa amma Sumayyatu ummu Ammar fata'anaha Abu Jahl la'anahu Allah biharbatin fi qubuliha famatat. Ama Sumayya radhiyallahu anha, huyu Abu Jahl akachukua mkuki akamdunga sehemu ya mbele mpaka akahakikisha amekufa. Kwa hivyo amuona mama yake yule pale pia auawa. Huo uchungu utausikia, si mchezo. Haya mambo yote adhibiwa na wazazi wake wauawa, yuona na macho. وهي أول شهيدة في الإسلام. Sumayya radhiallahu anha ndio akatajwa ndio shahidi wa kwanza katika Uislamu, mwanamke ndio shahidi wa kwanza katika Uislamu. Wa amma Ammar radhiyallahu anhu fanazala alayhi Abu Jahl bil adhab ash-shadid. Ama Ammar radhiyallahu anhu baada ya kuwaona yote, Abu Jahl akamteremkia kwa adhabu kali sana, bilharqi taratan wa bitaghriqi taratan ukhra, amchoma kwa moto, achukua ndoo ya maji aweka kichwa chake ndani. Walam yazal almushrikuna yu'adhibunahu hatta sabba an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wakamadhibu mpaka ikambidi mwisho kile wanachokitaka yeye akiseme akakisema, akamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara alihatahum bikhairin, kisha akaitaja miungu yao kwa khairi, fatarakuhu, wakamwacha. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabki. Yasir, Ammar ibn Yasir akaja kwa Mtume sallam yualia. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu an ainihi, Mtume sallam akawa amfuta machozi. Wayaqulu lahu ma waraak, kuna nini, mbona uko namna hii? Qala sharrun ya Rasulullah ma turiktu hatta niltu minka wa dhakartu alihatahum bikhair, mimi hawakuniwacha mpaka nikakutukana ya Rasulullah na nikataja miungu yao kwa khairi. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam kaifa tajidu qalbak, wewe jiangalie wajihisi vipi ndani ya moyo wako. Qala mutma'innan bil iman, ni moyo wangu imani imetulizana. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam in aadu fa'ud, wakirudia tena kukuadhibu na wewe sema hivyo hivyo, kwa sababu hukusema kwa kukusudia, ni kwa sababu ile adhabu wanaokuadhibu nayo. Fa anzala Allah ta'ala man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kwa hiyo hili hakupatilizwa nalo sababu hakukusudia, lakini nataka tufahamu namna gani walikuwa Makuraish wakiwaadhibu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhab shadid. Hasa leo mtu akiona ile hali ilivyo kufar dhidi ya Uislamu wanavyofanya, Hili ni jambo ambalo limetokea katika tarehe, bali pengine laweza kuwa limetokea zaidi kuliko ile tunaliona leo. Kwa ni juu ya Muislamu kuwa na subra, haswa akiwa ameshikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atayakuta kama haya na ziada. Na hapa kuna hikma pia katika hilo, wajulikane wa kweli na waongo, sababu ingelikuwa ni raha moja kwa moja basi wangeingia ndani yao wanafiki na wa kweli. Suala la kuadhibiwa mtu mpaka akatanaza na kutamka kile anachokitaka kufar kwa ajili ile adhabu anaoadhibiwa, Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala sema ittafaqa al-ulama ala annahu yajuzu an yuwali al-mukrahu ala al-kufri ibqa'an limuhjatihi. Wameafikiana wanawavyuoni kuwa yajuzu kwa mtu kudhihirisha kuwa yuko pamoja na kufara ikiwa amelazimishwa kukufuru ili kuibakisha roho yake, kama ataka kumuua. Wayajuzu an yastaktila, na yajuzu kusubiri mpaka umuue, yote sawa. Akisubiri pia mpaka wammalize pia sawa. Kama kana Bilal radhiyallahu anhu ya'ba alayhim dhalika wa hum yaf'aluna bihi al-afa'il, kama alivyokuwa Bilal radhiyallahu anhu. Bilal radhiyallahu anhu alikataa yale walioyataka kufar, pamoja na kuwa walikuwa wakimuadhibu wakimfanyia mambo makubwa ya adhabu. Hatta innahum la yad'una as-sakhrata al-'azimata ala sadrihi fi shiddati al-harr, mpaka walikuwa wakimchukua Bilal wakimwekea jiwe kubwa katika joto kali kwenye kifua chake, na huku chini yachomeka na mchanga. Kuna kule kuchomeka, kisha ukaikiwa na jiwe juu ili ule umoto upate juu na chini, uchomeke zaidi. Wayamurunahu an yushrika billahi fayaba alayhim, wamwamrisha amshirikisha Allah, lakini akataa, alikataa kabisa. Wa huwa yaqulu ahadun ahad, akawarejelea ahadun ahad. Wayaqulu, kisha awaambia mbele ya nyuso zao, wallahi law a'lamu kalimatan hiya aghyadu lakum minha laqultuha, lau kama ningelikuwa najua neno ambalo litawatia hasira zaidi kuliko hili ningeliwaambia. Sababu walikuwa wakichukia tauhid. Kama kuna kitu wakichukia Makuraish wakati ule, wakisikia tauhid, ahadun ahad, kuwa anastahili kuabudiwa ni mmoja tu. Sasa hawa Makuraish, mimi nashindwa. Kuna wengi leo tunao na kanzu na kofia, usizungumze tauhid. Ukizungumza tu tauhid utakuta kama wachafukwa na roho, hawataki kuisikia kabisa, hawataki kuambiwa muombeni Allah peke yake, msimuombe yote mwingine asiyekuwa Allah. Hawataki kuambiwa. Subhanallah, wewe muona mtu afurahia akiambiwa amuombe maiti fulani, afurahi. Akija mtu akimwambia kuwa kile kinachofanywa pale ni shirki, yale matusi ya kilo atakayokupa wewe washangaa. Sasa hii leo ni ajabu, walikuwa wanaofanya hivyo wajulikana wazi kina Abu Jahal na fulani na Allan. Leo mpata mtu na kanzu yake na kofia yake, pengine avae kilemba juu ya kichwa kikubwa, amevaa kilemba, ukimuona mashaallah kwa sura yake waweza kusema mtu wa kheri, lakini mwambie tu kuhusu tauhid, hapo hapo ndio mwanza kukusana, hapo hapo mwanza kukusana. Ni kama mu'minu ali Fir'aun alipowaambia watu wake, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Walitaka kumuua Musa alayhi salatu wasallam. Na umma wote waliolinganiwa katika tauhid, kama kuna kitu kilikuwa kikiwatia hasira ni tauhid.
Sasa hapa Bilal alikuwa akiwaambia ahadun ahad, ajua hiki ndio anachokichukia zaidi. Kisha ambia lau kama najua neno lingine litawaudhi zaidi ningelisema, lakini sina isipokuwa hili, najua hili ndio linalowatia hasira. Radiyallahu anhu wa ardhahu. وكذلك حبيب بن زيد الأنصاري رضي الله عنه لما قال له مسيلمة الكذاب أتشهد أن محمد رسول الله؟ وصحابة مسيلمة الكذاب لدي utume amwambia washuhudia kwa Muhammad ni mtume wa Allah. Qala na'am. Fayaqulu atashhadu anni rasulullah? Fayaqulu la asma. Na mimi washuhudia kwa ni mtume, sema hata sikusikia, hata sina habari na wewe, muongo wewe. Falam yazal yuqatti'uhu iraban iraban wa huwa thabitun ala dhalika hatta qatalahu. Kuwa wamemshika mateka wakaanza kumkatakata vipande vipande mpaka wakamuua usahaba watu wa Musailama, na hakurudi nyuma. Kisha akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wal afdal wal aula an yathbuta al-muslimu ala dinihi walau afdha ila qatlihi. Katika haya mawili una ruhusa ya kisheria ya kutamka kalima ya kufur ikiwa waadhibiwa, lakini anasema na aula awe atabaki imara Muislamu hata ikimpelekea yeye kuuawa kwa ajili ya dini ya Allah, abakie imara katika hilo. Katika wale walioadhibiwa Abu Fukaiha radhiyallahu anhu wa ardhahu, wasmuhu Yasar radhiyallahu anhu. Abu Fukaiha jina lake ni Yasar. Wakana yu'adhabu fillah, huyu aliadhibiwa sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana Bani Abd ad-Dar yukhrijuna Aba Fukaiha radhiyallahu anhu nisfa an-nahari fi harrin shadid. Kabila la Bani Abd ad-Dar kila mmoja atakaonekana na yeye amfanye kitu, kabila hili limemtesa huyu, kabila hili limemtesa huyu, kila mmoja atakaonekana amfanye kitu katika kuwaudhi Waislamu, na kila mmoja afanye habari zake. Wale wanaomtesa Bilal wako, watu wanaotesa kina Ammar bin Yasir wako, kila kabila yani atakaliweka katika tarehe kuwa wao walimtesa fulani, wakawa wamtesa usahaba katikati ya mchana kwenye joto kali, wakimtoa wa huwa muqayyadun bil hadid, akiwa amefungwa fungwa na chuma, silsili zile za chuma. Fayabtahunahu fi ramda, kisha wamlaza katika mchanga moto. Wayadauna as-sakhrata ala dhahrihi hatta la yaqil, na huyu pia wakimweka akilala kwa kifua, kisha waweka jiwe juu ya mongo yake mpaka akili haifanyi kazi tena. Namna wajua mtu aweza kuadhibiwa mpaka akafanya kama kuchanganyikiwa. Falam yazal kadhalika hatta hajara ila al-Habash fi al-hijrati athaniya, huyo akaendelea kuadhibiwa namna hii mpaka akafanya hijra kuelekea Habasha, katika hijra ya pili ya Habasha. Na huyo alikuwa ni mtumwa radhiyallahu anhu. Ishtarahu Abu Bakr as-Siddiq fa'ataqahu. Abu Bakr as-Siddiq alivyoona namna anavyoadhibiwa akaenda akamnunua akamwachilia huru. Alivyomwachilia huru akafanya hijra kwenda Habasha. وهذا الصحابي مات قبل غزوة بدر الكبرى رضي الله عنه، قبل vita Badr kafariki. Mwingine Khalid bin Sa'id bin al-As رضي الله عنه من الذين عذبوا. Khalid ibn Sa'id ibn al-As رضي الله عنه huyu sahaba kana yalzamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akilazimiana daima na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayusalli fi nawahi Makkah khaliyan, akitaka kuswali alikuwa akitoka nje ya Makka peke yake kuna kiswali. فبلغ ذلك أبا أحيحة فدعاه فكلمه أن يدع ما هو عليه. Moja yake Abu Uhaiha, kuna majina Jamaa zetu hapa wakisikia sasa hivyo msikia wewe nani? Abu Uhaiha. Kuna watu wapenda makuni ya ajabu ajabu. Almuhim, akamuita akamtaka arudi nyuma, awache dini yake. Faqala Khalid la ad'u dina Muhammadin hatta amuta alayhi, mimi siwezi kuiacha dini ya Mtume Muhammad sallam mpaka nife, niuwe, lakini siiache. Fadarabahu Abu Uhayhata biqarra'atin fi yadihi hatta kasaraha ala ra'si, alikuwa amebeba ngao katika mkono wake akampiga nao ya kichwa mpaka akaivunja mara mbili. Thumma amara bihi ila alhabsi wa dayaqa alayhi wa aja'ahu wa a'tashahu, kisha akaamrisha afungwe, akamtia dhiki, akamwacha na njaa na kiu. Hatta laqad makatha fi harri makkah thalathan ma yadhuqu ma'an, katika joto la Makka lile amewekwa siku tatu haonji maji ya kunywa. Faraa Khalidun furjatan fakharaja, akaona mpenyo hivi siku moja akatoka akakimbia. Fataghayyaba an abihi fi nawahi Makkah hatta hajara ila al-Habasha fi al-hijrati athaniya, kwa akamkimbia babake akafanya hijra kwenda Habasha, hijra ya pili. Suhaib ar-Rumi katika masahaba ambao walikuwa ni katika mustadhafin, Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radhiyallahu anhu wa ardhah. Urwa ibn Zubair يقول كان صهيب بن سنان من المستضعفين من المؤمنين الذين كانوا يعذبون في الله بمكة. هو صهيب alikuwa ni katika wale watu madhaifu Makka, katika waumini ambao waliadhibiwa kwa ajili ya Allah katika mji wa Makka. Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa arda, awwal man rama bisahmin fi sabilillah, yeye ndiye mtu wa kwanza aliyerusha mshale katika masahaba katika jihad fi sabilillah. Alikuwa na shabaha sana, na masahaba walikuwa na shabaha. Sema kuna vita viitwa ghazwatu dhati al-uyun, wasema vimeitwa vita dhati al-uyun kwa sababu siku hiyo masahaba kama 1000 waliambizana, leo sote turushe mshale, kila mmoja atoboe jicho la kafiri, hakuna hata mtu mmoja ankosea. 1000 hapo hapo, pia macho chini, kila mmoja chongo upande wa pili. Vikaitwa vita vya Dhatul Uyun, zile shabaha walizokuwa nazo. Sasa katika hawa watu wengi waliokuwa na shabaha, huyu alikuwa ndio yuko mbele, Saad. Mpaka Mtume sallam akichukua mwenyewe mishale akimtupia Saad, amwambia irmi ya Saad fidaka abi wa ummi, na kutolea fidia babangu na mamangu, piga mishale. Akawa hiyo piga. Na Mtume sallam alikuwa akijifakhirisha sana akisema, hadha Saadun khali, huyu Saad mjomba wangu, nionyesheni kama nyinyi mna mjomba kama huyu. Radhiyallahu anhu arda. Saad alipata mtihani aliposilimu. Amma Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu fa inna ummuhu halafat alla tukallimahu abadan hatta yakfura bidinihi. Mamake mzazi na yeye alikuwa mwema sana kwa mamake. Mamake akawa yuwajua huyu anisikiliza sana na hawezi bila mimi. Kwa hivyo akamwambia Saad, mimi sizungumzi na wewe abadan mpaka uache dini yako. Waqalat lahu za'amta anna Allah awsaka biwalidayk, wesi wadai kuwa Allah amekuhusia na kukuamrisha kuwatii wazazi wako. Wa ana ummuka wa ana amuruka bihadha, na mimi mamako na kuamrisha hili jambo. La tad'anna dinaka hadha au la akulu wala ashrabu hatta amut. Mama amwambia mtoto wake Saad, utawachana na dini yako hii ama mimi sili sinwi mpaka nife, tabaki hivi.
Ili qala fatuayyaru bi, ili watu wakutie dosari wewe na aibu kwa ajili yangu mimi. Fayuqalu ya qatila ummihi, wewe watu watakuwa wakisema yule muuaji wa mamake, yule muuaji wa mamake. Faqala Sa'd radhiyallahu anhu la taf'ali ya umma, usifanye hivyo mama. Fa inni la ad'u dini hatta fa inni la ad'u dini hadha li shay'in, usifanye hivyo mimi siwezi kuiacha hii dini kwa chochote kile, siwezi. Famakathat thalathan lam ta'kul hatta ghushiya 'alayha min aljahdi, kabaki siku hizi tatu mama mtu hali hanwi mpaka akapoteza fahamu siku ya tatu. Falamma raa dhalika Sa'd radhiyallahu anhu, Sa'd akamhurumia sana mamake alipomuona hali kama ile. Qala, akamwambia ya umma, ewe mama yangu, wallahi law kanat laki mi'atu nafsin, lau kama wewe ungelikuwa na roho 100, fakharajat nafsan nafsan, ikawa naiona roho ya kwanza yatoka, ya pili yatoka, ma taraktu dini hadha li shay'in, usifikirie nitawacha dini yangu, siwachi hii dini. Mamangu wewe kula wajisumbua, utakufa bure wewe, mimi siwezi kuacha. Fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti la taakuli, sasa wewe chagua, ukitaka kula, ukitaka usile, lakini usifikirie ati ukifanya hivi ama vile itabadilisha msimamo wangu, mimi niko vile vile. Falamma ra'at minhu aljidda akalat, alipoona huyu hawachu, nafikiri aliitisha mandi na manake haiwezekani mtu imani katika moyo wake mithlu aljabal, haitikisiki. Katafute kula mama, mimi siwachi dini yangu kabisa, siwachi, huo ndo msimamo wangu. Mengine sawa, lakini ila kuacha dini, ila kuacha dini siwezi. فأنزل الله تعالى، الله كشكشي آية، ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Ona, huyu amemwamrisha mtoto wake amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala usimtii katika hilo. Kadhalika kateremka aya sura Luqman, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, mambo ya kidunia tangamana na wao katika dunia kwa wema, lakini si kuiacha dini yako. Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu wa ardhahu, ashaddu man udhiba min as-sahaba, katika masahaba huyu ndio aliadhibiwa zaidi, Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu ardhahu. Huyu alikuwa ni haddad, mfua chuma, ndiyo kazi yake, alikuwa ni mfua chuma. Yani yeye atengeza mapanga nini vitu, mabakuli yale ya chuma, ndo kazi yake. Kwa kazi yake nyinyi muona ataadhibiwa na nini? Aadhibiwa na ile ile chuma na ule moto ule pale anaofanyia kazi, ndio ataadhibiwa nao sasa. Wakana radhiyallahu anhu min almustad'afina bimakkah, na yeye alikuwa ni katika wale madhaifu Makkah. Qala an nafsihi radhiyallahu anhu, laqad ra'aytuni yawman akhadhuni faawqadu li naran thumma salaquni fiha. Asema nakumbuka vizuri siku moja nimechukuliwa na hawa mabwana, kisha wakaniwashia moto, kisha ule moto baada ya kuwaka wakanichoma katika ule moto. Akawa apangiwa makaa chini kama makaa 8 kwa mfano, kisha anyenyuliwa nguo yake maungo wazi, kisha abebwa awekwa juu ya yale makaa yale. Thumma wada'a rajulun rijlahu ala sadri, imewekwa juu ya moto, kisha mtu akanyage kifua changu na mguu wake. Qala famattaqaitu al-ardha illa bidhahri, mimi sijizuii na ardhi isipokuwa kwa maungo yangu. Qala thumma kushifa an dhahri fa idha huwa qad baras, Alipofunguliwa maungo yake, akieleza kisa, maungo yake yamechomeka chomeka. Unajua mtu akichomeka ile ngozi yake huwa nyeupe hivi namna ile, amechomeka huko kwenye maungo yake, achomwa kwa moto. وفي رواية أنهم كانوا يوقدون له نارا فما يطفئها إلا ودك ظهره، walikuwa wakimchoma kwa wakimwekea moto, wakimchoma hakuna kinachozima yale makaa isipokuwa yale mafuta yanayodondoka katika maungo yake ndio yanaozima yale makaa. Katika hali kama hiyo, alipofariki Khabbab bin Arat radhiyallahu anhu, baada ya miaka alipofariki, siku moja Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu marra ala qabrihi, pita katika kaburi lake, wa huwa munsarifun min Siffin, toka Siffin, qala rahima Allahu Khabbaban, Allah amrehemu Khabbab, aslama raghiban wa hajara ta'ian, alisilimu kwa kuupenda Uislamu na akafanya hijra kwa kumtii Allah na mtume wake, waasha mujahidan, na akaishi ni mujahid fi sabilillah, wabtuliya fi jismihi ahwalan, kisha Allah akamuonja katika mwili wake ahwali nyingi, alichomwa huyo. Walan yudhi'a Allahu ajrahu, na Allah hatopoteza ujira wake, atapata ajira yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ndio ilikuwa hali. Tukiangalia listi ya wale walioadhibiwa ni wengi sana, hatuwezi kuwamaliza. Hawa tuliotaja ni mifano. Hakuna yeyote ambaye aliamini wakati ule ambaye alikuwa dhaifu isipokuwa aliadhibiwa. Lakini tuna jambo yatakana tujiulize, hawa masahaba waliadhibiwa sana, kuchomwa, kuuawa, kupigwa, kujeruhiwa, lakini hizi adhabu zote wengine wakawa alhamdulillah wapita kama jambo la kawaida kwao, kasubiri mpaka yakaisha. Lakini hawa makureish hawakufaulu katika kuwafanya masahaba waiwache dini yao, bali ndio wakazidi kushikamana na dini yao. Lakini suali laja kuwa walikuwa wakiadhibiwa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla hapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walikuwepo katika haki. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwanusuru akawahifadhi wasiadhibiwe, wakati ni vipenzi vyake, ni watu wake, ni jeshi ambalo ndani yake alikuwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabu liko kama tulivyotaja, min ajli idhari sidqi as-sadiqin wa kadhibil kadhibin, ili kudhihirisha ukweli wa wakweli na uongo wa waongo. Falau turika an-nasu lida'wa al-islam wa mahabbati Allah ta'ala ala alsinatihim faqat lastawa as-sadiq wal-kadhib. Lau kama watu wangewachwa tu hivi hivi kudai Uislamu kwa ndimi zao na kuwa wampenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zao, basi wangelikuwa sawa wa kweli na waongo, sababu wa kweli wasema wampenda na waongo pia wasema wampenda. Walakin alfitnata walibtila huma almizan alladhi yumayyizu as-sadiqa min alkadhib. Lakini ikija mizani sasa, mizani yenyewe nini? Mitihani, fitna, mitihani. Hapa ndipo panapopimwa mkweli na muongo nani. Na ndio watu wengine wanaweza kusema wasema da'wa ya sunna, mbona kutokea fitna na nini? Ndipo pale wanapodondolewa wale waongo, wakabakia wakweli peke yake. Wale ambao husema mimi ni mtu wa sunna, mimi Ikatokea mtihani tu, muona huyo kumbe alikuwa si mkweli, kwa yale maneno yake anayodai hayana ukweli ndani yake. Sisi hatuwezi kujua. Allah subhanahu wa ta'ala aleta mtihani. Ule mtihani ukiletwa ule pale ndipo anapopambauka huyu ni mkweli na huyu ni mwongo. Na ndiyo maana ndani ya Maka hapakuwa na nani? Hapakuwa na munafiki. Ilikuwa ni muslimun na kafir. Ni imma uwe muislamu ujue utakabili haya tuliyotaja, ama uwe katika ukafiri waona wale makafiri kwa katika nguvu wakati ule. Hivi ndivyo inavyokuwa, mitihani huletwa ili kuwapambanua wa kweli na waongo. Lakini pia tutakuja kuzungumzia biidhnillahi taala juhudi kubwa sana alizozifanya sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah katika kujaribu kuwatoa katika adhabu wale waliokuwa madhaifu katika watumwa wakiadhibiwa na Makureshi. Abu Bakr radhiyallahu anhu alifanya kazi kubwa sana, akiwanunua si kwa sababu ataka kuwatumia, akiwanunua kwa sababu ya kuwaachilia huru wengi tu. Tutakuja kuizungumzia hiyo mada biidhnillah taala, Allah atakapotupa uhai na uzima, tutakapokaa tena kwa ajili ya silsila yetu ya darsa za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.